Mimi niliagiza gari mbili. Niliagiza Audi Q5 ambayo mnaiona hapa S-Line na nikaagiza na Alphard. Sasa mzozo ulikuja siku natambulisha zile gari. Siku natambulisha gari kwa sababu nimenunua gari mbili, nikasema nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitowatajia bei ya hizi gari. Nikataja hii gari bana nimenunua kuanzia milioni 50 na kuendelea katikati hapo. Sikutaka kutaja bei elekezi moja kwa sababu hamnaga bei elekezi. Kila mtu atauza kulingana na alivyoingiza wa mzigo mjini hapa. Ushanielewa? Sasa nikasema mara nyingi hii gari kuna watu wanauza milioni 52, kuna watu wanauza 53, mpaka milioni 58 watu wanauza. Ndio maana sikutaja bei elekezi moja. Ushanielewa? Sasa nilivyotangaza pale, baada ya mimi kutangaza tu, akatokea mtu mwingine kuuza magari, akaposti anauza milioni 29. Akasema hii gari ni, akaenda kufanyiwa interview, akasema hii gari ni kama ya Ndaro. Sasa mimi nilivyokaa nikaiangalia ile gari nikaona ni vitu vitu tofauti. Ile gari cha kwanza ilikuwa ni 2011, mimi kwangu ni 2015. Cha pili ile gari ilikuwa ina logo ya S-Line. Ilikuwa sio series ya S-Line. Kwa hiyo nilivyoenda kumchallenge akapanic. Alipopanic akaja akapost gari nyingine tena kama hii. Bana, gari yake ni kama hii hapa na iuze milioni 48. Ushanielewa? Wakati mwanzo anasema milioni 29. Kwa hiyo changamoto zikaendelea pale, ila mimi nikawa naelewa wananchi. Yani unajua sometimes wanasemaga piga hatua kidogo ili ujue watu wana hate kiasi gani, wanapenda kiasi gani mapambano yako. Ushanielewa? Kwa hiyo unakuja kuona kabisa watu wana wivu sana. Yaani watu wana ule wivu kwamba kaonekana haiwezekani hiyo hela yote anaitoa wapi ya kununua magari mawili. Alafu gari moja anunua milioni 55, nyingine anunua milioni, kwa hiyo milioni 80 Ndaro ameitoa wapi? Ushaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo ile anashindwa kusema direct kwamba anaona wivu ya hicho kitu. Anajaribu kutengeneza mazingira kwamba vionekane vya bei rahisi. Ushanielewa? Kwamba umenunua milioni 20, hatimisha na 25, ilikuwa ni kama milioni 50 tu. Ushaona? Mtu anapambana kuweka kwenye engo. Ila mimi niliwaelewa wanachokimaanisha. Nikielewa tu hawa wana hate kuona kwa nini mwana yani ametoa milioni 80 kununua magari, why? Yani mtu anakuwa na ile hate, hapendi kuona mafanikio ya mtu. That's why anatengeneza mazingira yanaonekana ni vya bei rahisi. Kwamba nijifurahishe na mimi moyoni mwangu. Ila ukweli ni kwamba mimi siwezi kumdanganya mtu. Lengo ni kufanya hivyo na watu wawe inspired na wenyewe wapambane. Ushanielewa? Hii gari ninavyoongea ni serious, Mungu ananiona, shahidi Mwenyezi Mungu. Hii gari imenunuliwa milioni 55 na ile Alphard imenunuliwa milioni 25. Yeah.
Okay, so kuna moja ya content zako katika hili sakata umesema kwamba wewe upendi kumuona yule mtu ambaye umefanya naye kazi anakuwa anaandamwa au anakuwa attacked kwa namna yoyote ile. So ili gari maybe iko kibiashara ndio maana unamprotect yule ambaye umefanya naye kazi, au ni pesa yako kabisa imetoka mfukoni ukanunua gari?
Kwa nini iwe kibiashara? Haiwezi kuwa kibiashara. Ni hela yangu nimetoa mfukoni nikaagiza gari. Ushanielewa? Na mimi kwa nini namprotect? Kwa sababu sitamani ajutie kuniuzia gari. Ushanielewa? Sitamani ajutie kwa sababu kuna baadhi ya watu mimi nisingeongea nikaliclear ile, kuna watu wangeamini kweli mshikaji labda anauza ananunua bei tofauti na anavyouza. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi lengo la kuongea vile cha kwanza ilikuwa ni kwa sababu mimi ndo nimehusishwa kwenye hilo swala, cha kwanza. Lakini cha pili, mimi ndo nilikuwa mtu pekee ambaye naweza nikaongea kweli kwa sababu kipindi naagiza gari mimi ndo nilihusika. Mimi kwanza nilivyoambia masuala ya kuagiza gari, nilikaa naye kabisa. Tunachagua hadi sokoni gari kwenye before ile tumekaa tunachagua, tunaangalia bana hii hapa, hii hapa ni grade gani, hii ni grade 4, nini, tukachagua kila kitu. Mimi ndo nachagua, najua hadi kabisa bei ya kuagiza ni dola ngapi, tuna note pembeni. TRA ushuru itakuwa shilingi ngapi? Tuna note pembeni. Tena kipindi tunaagiza hii gari, ushuru unabadilika badilikaga. Kipindi tunaagiza hii gari ushuru wake ulikuwa unasoma kama milioni 17. Ushanielewa? Ilivyofika sasa tunaenda kulipia ushuru, nilipost hadi receipt. Tunaenda kulipia ushuru nikakuta umepanda mpaka milioni 21. Ilikuwa milioni 20 na laki tisa, kwa kama milioni 21. Kwa hiyo tukalipia milioni 21 instead of milioni 17. Kwa hiyo gharama zikapanda tena, ushanielewa? Lakini kutoa gari bandarini gharama. Kwa hiyo gharama zikawa kibao. Nikaja nikataja bei halisia ya kuuza, kazani labda natania watu, ila uhalisia ndio huu hapa.